Yote kwa ujumla na wachezaji hawajaitaka nusu finali kusema ukweli. Sisi mashabiki ndio tunaitaka nusu finali. Kwa sababu tunachoendelea kule uwanjani, mashabiki ndio tunaonekana tunataka nusu finali. Wachezaji wanacheza yani kama hawajafanya mazoezi. Yaani kila mchezaji, hamna mchezaji aliyecheza kama anacheza Simba. Wachezaji wanashindwa kugombania nembo blaza. Yani wanacheza kama wanacheza sio na Geita Gold, sio wanacheza nini. Yaani wanacheza chini ya kiwango. Wenzetu wamepata chance moja, wameitumia. Sisi tumepata chance karibu 5, na tujapata hata goli moja. Hebu unaona? Alafu kocha wetu anachezesha mfumo, hatuna striker. Wewe umewahi kuona wapi mtu anatoa, mtu unaenda kushambulia hauna risasi? Ni sawa unaenda kushambulia huna risasi. Wewe unashambulia uko nyumbani, unaenda kucheza kukuzuia. Hapa tulibidi tufungulie mashine tupate magoli mapema mapema kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha kwanza chote ni chini ya kiwango, hamna tulichofanya. Sasa nikashindwa kuelewa Benchika labda ni kocha mzuri, ana profile kubwa, au sio bwana? Lakini anashindwa labda wale viongozi waliopo pale Simba na labda na ile management kwa ujumla, labda na wasaidizi wake, kwa sababu ana wasaidizi lukuki, wameshindwaje kumshauri kocha kwamba tunacheza ili tushambulie? Kocha anaanzisha mfumo wa viungo watatu, viungo watatu, tuko nyumbani, alafu viungo wote wazito. Tangu lini Sadio Kanouté akacheza namba 10 blaza? Kama tuna uhaba wa namba 10, namba 10 tunao kibao, au sio bwana? Tuna mastreka wale wakina Fred, wakina Job wameletwa wa nini? Wakina Onana wameletwa wa nini? Wanafanya kazi gani? Wachezaji walipo mishahara, Hawa hawajalipo mishahara labda wanadai. Kwa sababu hata jana nilisikia msemaji wetu anasema ikiwezekana hata sara hawapati. Yaani alipoongea hapa jana nilikuwa namsikiliza alipoongea, nikajua tu mechi sijui kama tutashinda. Nikaingia na hofu. Mimi nimetoka nyumbani na tunashinda hata goli 3 na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda kwa sababu hali tulipoteza na hapa kwenye ile nani tulipocheza hapa kwenye mashindano ya Afrika ile Super League ile hapa.
Super League hiyo, Super League.
Tumecheza vizuri. Tumecheza kwa quality nzuri tu kwa kwamba wale watu ambao tulikuwa tunaweza. Haya, leo hii tunajigamba mtaani. Tukasema oh, sisi tunaweza, tunaanza kuongelea mechi ya Yanga. Hii ilitokea siku ile na Mazembe. Sisi tunacheza na nilikuwa naambia watu wa Simba walipopangwa ndio ilipopangwa watu wa Simba wakabaki wanashangilia. Wanasema oh, sasa hivi anaenda kutoka Yanga. Yanga ndio anatoka, Simba wanaendelea, Simba ndio wakitonga. Sisi ni watu wa Simba wakala kushangilia mtaani mzima. Yanga wakakosa amani, lakini leo hii sisi ndio tumecheza ovyo kuliko maelezo. Watu tukaacha kufocus na mechi yetu, tukaanza kufocus na Mamelodi. Umeelewa? Badala ya kufocus na mechi yetu sisi tushinde, tunaenda kufocus na mechi ya Mamelodi. Haya, siku ile tumecheza tumefocus na mechi ya Mazembe na Yanga, sisi tukapigwa na Raja 3. Ilikuwa hivi hivi, tunaanza kucheza Yanga anacheza kesho yake. Sasa nawaambia hapa, unaweza kushangaa kesho Yanga wakashangaza dunia hapa. Unaweza kushangaa Yanga akashinda goli 3 akaenda na ushindi. Halafu sisi tunatembeaje mtaani? Tumetamba sisi wiki nzima nyingine. Tumetamba tukisema sisi tunashinda goli 4. Tunashinda goli 3, tunashinda goli ngapi? Sasa unaona timu yetu inaweza kushinda hali. Lakini hali kwa sisi viongozi kama waliingia kwenye mfumo wetu mashabiki,